Na hizi ndizo zilikuwa comments za baadhi ya celebrities waliowakilisha wananchi kwa maoni haya juu ya masuala yanayohusu mawazo fikirika yanayogusa imani za kidini. Huyu ni Steve Nyerere
Ningekuwa kiongozi samahani, lakini ningekuwa kiongozi wa nchi hii, ningekuwa ndani sasa hivi. Chezea vitu vyote, usichezee hisia za watu, usichezee dini.
na huyu ni mchungaji Hananja.
Ukituzuia duniani kusema katika njia vikao halali, katika utaratibu halali unazuia kusema, watu watatafuta njia nyingine ya kusema. Watu hao wakinyamaza wamenyamaza, sisi mawe tutasema. Hapa sio sawa, mawe. Sasa sisi ndo mawe yenyewe ujue. Mungu kabila gani? Yaani watu wote hawache aseme na mimi.
Na wewe unayetutizama na kufuatilia ni wewe, lakini hivi sasa nikuletee comment kubwa ya siku ya leo kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inayosomeka kama taarifa kwa umma. Siku za hivi karibuni kumekuwa na mfululizo wa taarifa fupi zilizo kwenye mfumo wa video clip zinazozungumzia masuala yanayohusu mawazo fikirika yanayogusa imani za kidini. Mawazo hayo yamekuwa yakitolewa kwenye vyombo mbalimbali vya habari na utangazaji, ikiwa ni pamoja na radio na televisheni, traditional media, vyombo vya utangazaji mitandaoni, yani online TV na radio, na kwenye makundi ya mitandao ya kijamii. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inapenda kuchukua nafasi hii kutoa ufafanuzi kwamba masuala kama hayo yanayohusu imani za dini ni masuala binafsi ya mtu, na hivyo mahali sahihi ni kwenye nyumba za ibada na sio kwenye vyombo vya habari na utangazaji. Vyombo vya habari na utangazaji vina wajibu wa kufuata misingi na maadili ya taaluma zao kwa kutoa taarifa zilizofanyiwa uchambuzi, za kuaminika na za kweli. Hii ni pamoja na kutoa taarifa kwa kufuata sheria, kanuni, miongozo na maadili katika kutoa huduma ya utangazaji nchini. Kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya utangazaji wa redio na televisheni ya mwaka 2018 na kanuni za mawasiliano ya kielektroniki ya posta, maudhui ya utangazaji mtandaoni mwaka 2022 zimeeleza watoa huduma ya utangazaji kujiepusha na maudhui ya upotoshaji na yanayogusa imani za watu. Hivyo basi, taarifa zozote zinazotolewa kwa umma kupitia vyombo vya habari ziwe za ukweli, uhakika na zitoke katika vyanzo vinavyoaminika ili kuepusha upotoshaji kwa jamii. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania inakemea vikali hali hii ya taarifa za mawazo ya kufikirika na yenye utata kuhusu imani za kidini ambazo zinaendelea kushamili kwenye mitandao, kwenye vyombo vya utangazaji vya mitandaoni na vile vya redio na runinga za kawaida, yani traditional media, na inaagiza kuacha mara moja kurusha maudhui yeyote ya kufikirika ambayo yanaleta utata kuhusu imani za kidini kwenye jamii. Aidha, TCRA itachukua hatua kali za kisheria kwa chombo chochote cha utangazaji ambacho kitabainika kuendelea kurusha taarifa zenye maudhui kama hayo. Imetolewa na Mkurugenzi Mkuu Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, sanduku la posta 474. Then barua namaliza kwa kusema namba ni 14414 Dar es Salaam, Tanzania. Tarehe ni 21 Machi mwaka 2023. Lakini hizi ni baadhi ya comments kutoka kwenye taarifa hii ambayo ilitolewa na TCRA au ambayo imetolewa na TCRA. Kuna baadhi ya watu wameshusha comments kuonyesha kile ambacho wanakiamini na wanakitamani kutokana na taarifa hii. Kuna wale ambao wamevitagi vyombo vya habari ambavyo vinarusha matangazo kama hayo, lakini pia kuna wale ambao wamesema hawaoni tatizo kwenye interview zozote zile ambazo zinajihusisha na mambo haya. Lakini pia kuna wale wanaosema, waliandika sasa na nukuu wakisema, unaanzaje kubisha katika mambo ya imani? Je, ni shuhuda ngapi watu wanapewa? Lakini pia kuna baadhi ya watu wamesema mambo haya ya imani ni mambo binafsi na huwezi ukayaprove, na zaidi ni ya uhuru binafsi wa mwamini. Mbona wengine tunawasikia online wakidai alioteshwa na Mungu kwamba hivi na vile, na hatujawahi kuwaona mnatoa kalipio? Wengine wanadai wanafufua watu, mna hizo proof. Ndo mambo ya imani yalivyo, wakati sisi tunamuona anakosea vivyo hivyo, hata wanaomwamini wanatuona sisi hatuko sawa katika imani zetu, huku wengine wanamwamini, wengine tunaona anatupa burudani. Lakini wengine pia wameenda kwa kwenda mbali wakasema, sasa tungejuaje kama aliona jua mchana bila kuhojiwa? Sijamtaja mtu hapo. Mimi naitwa Isaac Marys na hiyo ni taarifa kwa umma kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Sisi tunaitwa Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.